Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Baada ya kumhimidia Allah azza wa jalla na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya sira katika kitabu Khulasatu Nuri al-Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin litalamidhi al-madaris al-ibtidaiya. Kitabu hiki kimeandaliwa kwa ajili ya wanafunzi wa shule za msingi na tuko katika juzu ya kwanza, na leo tuko katika darsa ya 18. Kichwa cha habari kinasema taasubu Quraish ala nabii sallallahu alayhi wasallam, ile taasubi ya Makuraishi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tabaddala hubbu Quraish linnabii sallallahu alayhi wasallam bughdha, yalibadilika mapenzi ya Makuraishi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni chuki. Wa qurbuhum lahu bu'da, na ule ukaribu wao waliokuwa nao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni kujiweka mbali, ukawa ni umbali. Wasidquhu kadhiban, na ukabadilika ule ukweli wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa urongo. Wa amaluhu huzuwan, na matendo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam yakawa ni upuuzi. Wadhalika mundhu daahum ila ibadati llah, na yalifanyika hayo kuanzia alipowalingania katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waaba alihatahum, na alipoyatia kasoro ya wale waungu wao, alipowatia kasoro wale waungu wao. Wanasaba kulla man abadaha ila dhalali, na akamnasibisha kila mwenye kuyaabudu hayo masanamu ya kwamba mtu huyo yuko katika upotofu. Sasa hapo ndipo matatizo yalipoanza, yale mapenzi yao yakabadilika kuwa chuki, ule ukaribu wao kwa mtume ukawa ni umbali, na ule ukweli wake mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni urongo, na vitendo vyake ambavyo walikuwa wakiviamini na wakimhesabu kuwa ni mwadilifu ikawa ni upuuzi. Nini? Kwa sababu amewalingania katika ibada ya Allah. Waaba alihatahum, na akawatia aibu waungu wao. Wanasaba kulla man abadaha ila dhalali, na akamnasibisha kila mwenye kuabudu hao waungu katika upotovu. Pale ndipo walipoanza uadui. Walaqad saru ila ammihi, na kwa hakika walikwenda kwa ami yake. Watalabu minhu an yamnaa ar-rasula an sabbi alihatihim, na wakamuomba amziwie mtume kuwatukana waungu wao. Watadhlili abaihim, na kuwatia kwenye upotovu mababa zao. Ndio lolokwenda kumuomba. Faraddahum raddan jamila, akawajibu Abu Talibu majibu mazuri tu. Warasulu mustamirun fi nashri dini, na mtume akiendelea kuieneza dini. Wa i'la'i kalimati lhaqi, na kulitangaza neno la haki, kulifanya kuwa ni neno la juu. Mtume anaendelea tu, sababu Abu Talibi hakuwakubalia lile walokuwa wakilitaka. Asilatu, maswali. Hal zadat mahabbatu Quraish linnabii sallallahu alayhi wasallam ba'da ba'athatihi, je, yaliongezeka mapenzi ya Makureishi kwa mtume baada ya kutumwa kwake mtume sallallahu alaihi wasallam? Mundhu mata, ni kuanzia lini?
Hal talabu min ammihi an yamna'ahu, je, walimtaka ami yake amziwie? Bimadha ajabahum, kitu gani aliwajibu? Majibu yake sasa yalitakiwa yafuatia hapo majibu ya haya maswali kwenye khulasa, lakini haikuwekwa na nafikiri yatakuja kuwekwa katika somo la 19 ambapo tunakuja kusoma majiu Quraishi li Abi Talib maratan thania, ujio wa Makuraishi kwa Abi Talib kwa mara ya pili, ndio tunakuja kuona somo linalofuatia. Ndugu mtazamaji, ndugu mfuatiliaji wa darasa zetu hizi, elewa kwamba darasa hizi tunazileta kwenu hali ya kuwa ni wakfu na ni sadaka kwa mashekhe waliotangulia mbele ya haki, waliotufundisha, lakini pia ni sadaka kwa wazazi wangu Mzee Ramadhani Ndaki pamoja na Bi Zainab binti Andrea. Allah Subhanahu wa Ta'ala awafikishie thawabu za darasa hizi. Na wewe ambaye unahitaji kufaidika zaidi, almuhimu ni wewe kuniandikia meseji ya kuniomba ni kuunge kwenye grupu la Masjidi Zainabu Nyashishi, kwani utakapokuwa ndani ya grupu utakuwa ukipata linki za darasa hizi mapema na moja kwa moja utajiunga pamoja na sisi na kupata faida. Kikubwa zaidi, unaweza kuniandikia ujumbe, shekhe, naomba uniunge kwenye grupu la Masjid Zainabu Nyashishi kwa ajili ya kupata faida ya darasa hizi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tawfiki, innahu waliyu tawfiki. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.